Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Nimesimama kusema maneno machache. Kwanza nataka niwaeleze tuliowaapisha kwamba nina matarajio makubwa kwao, waende wakafanye kazi tulizowakabidhi kwa uadilifu ili tuweze kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Tumefanya uteuzi katika sekta hizi mbili kubwa kwa uchumi wa Zanzibar, utalii na uchumi wa bluu. Kama mnavyofahamu, utalii sasa hivi ndio sekta namba 1 ya uchumi wa Zanzibar. Inachangia asilimia karibu 30 ya pato la taifa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuweka nguvu kubwa katika sekta ya utalii. Kwa hivyo nipende kumwambia waziri mpya wa utalii, nenda kaweke juhudi kubwa zaidi katika utalii. Utalii wa Zanzibar kwa kiwango kikubwa sasa hivi bado unategemea fukwe za bahari peke yake. Tunayo fursa kubwa ya kupanua utalii wetu hususan katika maeneo ya heritage, lakini vile vile utalii wa mikutano na utalii wa aina nyingine nyingi, michezo na kadhalika. Fursa hizo bado hatujazichukua tukajizatiti, tukaziwekea vipaumbele, tukaweka mpango mkakati ili tuweze kufanikiwa zaidi. Sina shaka tukifanya hivyo utalii wetu utakuwa zaidi na sekta hii itachangia sehemu kubwa zaidi pato la taifa kuliko ilivyo hivi sasa, pamoja na kwamba ndiyo sekta ya kwanza katika pato la taifa. Kwa upande wa uchumi wa bluu, hii ndio sera kubwa kwa serikali ya awamu ya 8, lakini bado hatujapata mafanikio tunayoyatarajia. Bado tuna fursa nyingi kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu unakava maeneo mengi, lakini ikiwemo uvuvi, ukulima wa mwani. Wananchi wetu wengi wameajiriwa au wamejiajiri katika eneo la uvuvi na ukulima wa mwani. Tufanye kazi ya ziada, tuwaondolee wananchi changamoto nyingi ambazo ziko katika sekta hii ili waweze kukuza kipato chao, lakini tukuze pia pato la taifa. Lakini kwenye uchumi wa bluu vile vile kuna mafuta na gesi ambayo kwa kweli kama tutafanikiwa, maana yake uchumi wetu utabadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hii ni sekta ambayo inazalisha fedha nyingi. Kwa hivyo kwa leo, kwa ufupi tu niseme kwamba sekta hizi mbili tukaweke mkazo wa ziada. Serikali ya awamu ya 8 imeingia katika mwaka wa 4 wa utekelezaji, tukiwa tumebakiwa na miaka miwili. Twendeni tukatekeleze yote ambayo tuliahidi wananchi katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ili mwaka 2025 tusiwe na deni kwa wananchi. Yale yote tuliyoahidi tuweze kuyatimiza. Kwa hivyo, kwa mara nyingine tena, wengine kati yenu, kwa mfano Wizara ya Ardhi, bado changamoto ni nyingi za matatizo ya migogoro ya ardhi. Basi mkashirikiane ili tuweze nalo kulitatua. Waziri na naibu waziri, nakupeni hili jukumu, mkahakikishe kwamba kwa kiwango kikubwa tunatatua migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Zawadi, yeye nimempa maji kule na umeme na nishati. Mheshimiwa Zawadi akiwa backbencher anazungumza sana. Sasa nakupeleka front bench ukachape kazi, hususan katika sekta hizo ambazo tumekuweka. Matumaini yangu ni kwamba kasi ile ile uliokuwa unaipiga maneno ukiwa backbencher, sasa ukapige kasi ile ile katika utekelezaji.
Kwa hivyo, kwa mawaziri wengine wote mlioko hapa, swala la kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika kwa waziri. Kunaweza kukawa kuna maeneo scenario mbili za waziri kuwajibika, kujiuzulu. Scenario ya kwanza inaweza kuwa kwamba katika sekta yako unayoisimamia kumetokea tatizo, kumetokea changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima iwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ilipotokea, na nimekuwa nasikia kwenye mitandao wa Zanzibar haijawahi kujiuzulu mtu, si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzulu, na alijiuzulu si kwa sababu kasababisha yeye ile ajali, ni kwa sababu kawajibika, kwa sababu ni sekta anayoisimamia. Na kilichotokea ilikuwa ni uzembe, si ajali, kwamba watu wamejazana kupita kiasi, yeye kama msimamizi wa sekta hakuchukua hatua mapema, ndio sababu. Kwa hiyo kujiuzulu, moja ya scenario ya kujiuzulu kwa waziri ni pale ambapo kumetokea tatizo, wewe kama waziri mwenye sekta unawajibika. Waliwajibika mawaziri kadhaa, na leo nikwambieni jambo ambalo sijawahi kulisema. Yalipotokea ajali ya mabomu kule Gongo la Mboto, mimi nikiwa waziri wa ulinzi nilipeleka ujumbe kwa rais wangu wakati huo Mheshimiwa Kikwete, nikimtaka aridhie nijiuzulu. Lakini sikukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari nikatangaza kwamba nimejiuzulu. Si utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaze. Mheshimiwa Kikwete akasema hii ni ajali, huna sababu ya kujiuzulu. Hakuna mtu alisikia kama nilitaka kujiuzulu. Leo nasema hili hadharani, sijawahi kulisema. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike. Tuwajibike. Lakini sababu nyingine ya waziri kujiuzulu ni pale ambapo serikali inaamua jambo na wewe hukubaliani nalo. Wewe kama mwenye sekta, tumekuja kuzungumzia jambo katika sekta yako, kama serikali tukasema uamuzi wetu ni huu, wewe ukasema mimi sikubaliani na uamuzi huo, unatoka unajiuzulu kwa sababu hukubaliani na maamuzi yaliyotolewa na serikali. Lakini kuna jambo moja lazima tukumbushane. Wakati unawajibika kwa njia yoyote, aidha ile ya mwanzo niliyosema au hii ya pili, lazima uwe mkweli. Na ukweli ninaozungumzia hapa ni pale ambapo unatakiwa, kama kuna mgongano wa maslahi, utangaze. Leo sisi wengine, kwa mfano, natoa mfano tu, kama mtu na imani ya dini halafu serikali inasema, na nchi nyingine imeshatokea, kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia adhana, kwa mfano, adhana hii inaleta makelele, vyombo visitumike wewe ukiwa katika ile serikali na una imani yako ya dini, unatakiwa kusema mimi najiuzulu kwa sababu sikubaliani na maamuzi ya serikali katika jambo hili kutokana na imani yangu. Kwa hivyo ikiwa sababu nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzulu, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza. Sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyie mmezuia. Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi ukitoka halafu ukaenda kwenye mitandao ukaaminisha watu kinyume chake, si sahihi. Tuwe wa kweli, Tuzungumze ukweli, na pale unapowajibika basi wajibika huku ukiwaambia watu ni sababu gani iliyokufanya uwajibike. Haya nayasema kwa sababu nataka nyinyi mawaziri ambayo mpo mtambue hilo. Maana uwaziri si nafasi ambayo utakaa nayo maisha. Kuna njia chungu nzima ambazo utatoka kwenye uwaziri. Aidha utaondolewa tu au utawajibika kwa tatizo litakalotokea. Unapochukua sekta hizi, tujue kwamba kuna matatizo yanaweza yakatokea, na matatizo hayo wala si lazima usababishe wewe, lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta unapaswa kuwajibika yakitokea. Na pale ambapo hukubaliani na serikali, sema, kuwa muwazi, tutakuheshimu zaidi. Kama una baa, watu wamezuia pombe, sema mimi nina baa, inaingiliana na maslahi yangu. Kuwa muwazi. Ndugu zangu, nimalizie. Tukiwa tunakamilisha mandate yetu ya kwanza ya miaka 5, sasa tuko mwaka wa 4. Spidi tuliyotoka nayo nyuma mpaka mwaka wa 3, sasa tuiongezeke mara 2. Miaka miwili iliyobaki, spidi yetu iwe kubwa zaidi, tuwatumikie watu, tukamilishe ahadi zetu na maeneo mengine tuzivuke. Twende tukachape kazi. Twendeni tukachape kazi. Na swala hili la mabadiliko si kitu cha ajabu katika siasa. Si kitu hata kidogo. Mtu asije akasema mbona unabadilisha kila siku, au mbona hubadilishi. Wakati mwingine hubadilishi kwa sababu unataka consistency, unataka muendelezo, mpaka ulazimike kubadilisha. Na wakati mwingine unabadilisha mara kwa mara kwa sababu unataka ufanisi, matokeo. Kwa hiyo yote yanawezekana. Tukiwa katika nafasi hizi tujijue kwamba hizi sio nafasi za kudumu, ni nafasi ambazo utapewa. Unaweza ukabaki mpaka mwisho wa kipindi, unaweza usibaki mpaka mwisho wa kipindi, kutegemeana na mazingira yatakavyokuwa. Lakini kila mmoja akafanye kazi katika sekta aliyopewa ili tuweze kutimiza yale ambayo tumewaahidi wananchi. Ndugu zangu, leo sikukusudia kusema, nilikuwa nataka kuwafunda tu hawa mawaziri wapya kwamba tumewapa majukumu makubwa. Sekta hizi ni kubwa, ndio sekta mama za uchumi wa Zanzibar. Tukafanye kazi. Tukafanye kazi. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikia.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.